Kampeni za kuwania urais huko nchini Marekani zinaendelea kati ya wagombea wawili kutoka kwenye vyama vyenye nguvu nchini Marekani ambao ni Donald Trump na Harris Kamala. Miongoni mwa wagombea hao, mmoja wao aliwahi kushika nafasi ya urais wa Marekani kwa muda wa miaka 4 ambaye ni Donald Trump, na Harris Kamala amewahi kushika nafasi ya makamu wa rais huku akiongozwa na rais mstaafu Joe Biden ambaye alistaafu kwa changamoto ya kiafya. Donald Trump ameonekana akipigwa vita kubwa na rais wa zamani wa Marekani Barack Obama mwenye asili ya Afrika kutoka Afrika Mashariki, hapo kwa majirani zetu Kenya. Sasa rais huyo wa zamani wa Marekani Obama alifungua kesi dhidi ya Donald Trump mnamo Alhamis Oktoba 10, 2024 wakati wa mkutano katika chuo kikuu cha Pittsburgh uliolenga kuwatia moyo vijana kwa mgombea mteule wa urais chama cha Demokrasia. Obama anasalia kuwa mfuasi mkubwa wa Harris tangu alipopewa nafasi ya kukitetea kiti cha Democratic mwezi Julai. Hivyo Obama anasalia kuwa rais maarufu kwa msingi wa chama chake na anapanga kufanya hafla kadhaa za kumsaidia kampeni Harris Kamala katika majimbo makubwa ya uwanja wa vita. Baadhi ya kauli za Obama zilisikika kwenye moja ya mikutano huku akisema Donald Trump anajali tu ubinafsi wake na pesa zake, na alisisitiza kuwa Harris yeye alilelewa katika tabaka la kati na anaamini katika maadili ya Kimarekani, jambo ambalo linatofautisha madai ya siasa upotoshaji wa Donald Trump dhidi ya Harris Kamala. Ni moja hoja alizosema Obama kwenye baadhi ya majukwaa huko nchini Marekani. Watu wengi zaidi duniani wanafuatilia kampeni mbalimbali za wagombea hao wenye nguvu duniani, lakini baadhi ya wachambuzi wa siasa duniani wameanza kuweka karata zao za wazi kwa mgombea Trump kuwa pengine anaweza kupata nafasi kwa mara nyingine ya urais, ingawa anasapotiwa na rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye ni adui mkubwa wa taifa la Marekani, lakini hicho kimekuwa sio kizingiti kwa wafuasi wa Donald Trump. Sasa imekuja kusadikika kwamba Donald Trump ana mawasiliano ya siri na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo imekuwa kama ni kikwazo au fimbo kwa chama cha Democratic kwamba pengine hafai kuwa rais wa Marekani kwa sababu amekuwa ana mawasiliano ya karibu na adui wa taifa la Marekani. Je, wewe kwa upande wako unasemaje? Nani unampa nafasi au nani anafaa kuwa rais wa Marekani? Tuandikie maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Edson Kesa underscore, unapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, X zamani Twitter, Facebook na TikTok, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu.